Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. Twakuabudu Kristo, twakuhimidi. Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. Katika kituo hiki tunamuona Yesu akiwa amelemewa na msalaba, amelemewa na dhambi, amelemewa na makosa, anaanguka kwa mara ya kwanza. Lakini si kuanguka tu, inafikia hatua bado anasimama tena. Katika maisha yetu tunaweza kujiuliza, tunaanguka mara ngapi? Ama tukishaanguka tunafanya nini? Je, ulianguka katika dhambi mojawapo, baada ya kuanguka ulifanya nini? Ulilowea katika dhambi ama uliendelea kuwa mtumwa wa hiyo dhambi? Yesu anatufundisha kwamba unapodondoka ama unapoanguka inakupasa usimame tena. Usiangalie wengine watasema nini. Usiangalie wanadamu wengine wataongea nini juu yako. Lakini muangalie Yesu, alianguka msalabani lakini bado alisimama. Maumivu unayoyapitia, changamoto unazozipitia zinazokufanya unaanguka katika maisha ya utakatifu, ndugu yangu, inakupasa usimame tena. Katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 53 aya ya 6 pia na ya 12 inatuonyesha kwa jinsi gani Yesu anatembea katika hali ya mateso lakini bado anasimama. Tunashauriwa ndugu yangu, mimi na wewe, tunapopitia katika hali ya maumivu, hali ya mateso, hali ya kuanguka, bado inatupasa tusimame. Usiangalie kipi kitakachotokea, ila uangalie Yesu Kristo ambaye ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Je, yeye atafanya nini? Je, yeye atafanya nini juu yako mpendwa? Basi katika siku hii ya leo tujikumbushe ni wapi tulianguka na tukasimame tena. Tusijali maneno ya watu, tusijali wengine watasema nini, ila tumwangalie Yesu Kristo, yeye anasema nini juu ya maisha yetu. Yesu Mwokozi wetu, uliziona dhambi zetu kuwa mzigo mzito mno hata ukaanguka. Yesu, utujalie kuzichukia kabisa dhambi, utusamehe, tukaze nia na kwa msaada wako tuzifanye tena kamwe. Tupige magoti. Ee Mungu wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote na kuliko mambo yote. Nasikitika sana kwa kuwa nimekukosa na kuomba nisikukose tena, bali nikupende daima. Unijalie neema yako ili nifurahi kutenda yote uliyotuamuru. Amen. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Baba yetu, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Samehe waliotukosa, usitie majaribu lakini tuokoe na mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Salamu Mariamu, Ikiwa Maria Mtakatifu Mama wa Mungu, utuombee sisi wenye dhambi, sasa na saa kufa kwetu. Amen. Tusimame. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wa Mungu ukae nasi daima.
Ulishika njia ya mateso, ila siku nikapo hapa. Bwana.